Ni ripoti ya michezo na burudani kutokea hapa mkoani Manyara. Hatimaye michuano ya Dr. Juma Muna Afya Cup 2024 iliyoanza kutimua vumbi Novemba 3 hadi Novemba 24 imefika tamati kwa kushuhudia mchezo wa fainali uliopigwa kwenye dimba la Magugu na wenyeji wa mji huo timu ya soka ya Magugu FC almaarufu kama Mbarara wa Magugu wakafanikiwa kuibuka kwa mabingwa michuano hiyo mara baada ya kuifunga timu ya Manyara Sugar kwa ushindi wa goli 2-0. Katika mchezo huo magoli yote ya timu ya soka ya Magugu FC yamepatikana katika kipindi cha pili cha mchezo huo. Awali mchezo wa kumsaka mshindi wa tatu ulipigwa katika dimba hilo hilo la Magugu na kuishuhudia timu ya soka ya Kigamboni FC almaarufu kama The Black Stars ikifanikiwa kutoa nafasi hiyo ya tatu mara baada ya kuifunga timu ya Mfula Ng'ombe kwa goli 3-0. Katika michuano hiyo ya Dr. Juma Muna Afya Cup 2024, mshindi wa kwanza ambaye ni timu ya Magugu FC wamepata zawadi ya ng'ombe mmoja, lakini pia seti moja ya jezi pamoja na kunyakua kikombe cha michuano hiyo. Mshindi wa pili wa michuano hiyo timu ya Manyara Sugar FC wenyewe wamejinyakulia zawadi ya mbuzi mnyama, huku washindi wa tatu timu ya soka ya Kigamboni FC The Black Stars nao pia wakipata zawadi ya mbuzi mnyama. Akizungumza mara baada ya mchezo huo fainali, mwandaaji na mdhamini mkuu wa michuano hiyo ya Dr. Juma Muna Afya Cup 2024 ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Dr. Juma Muna Foundation amezungumzia lengo hasa la kuanzisha michuano hiyo, lakini pia akizipongeza timu zote shiriki pamoja na mabingwa wa michuano hiyo ambao ni timu ya Magugu FC. Hii ni ripoti ya Sports Dr. Saulo Steven na hii ni Habari Zetu Online TV. Ni kusii tu mtazamaji usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Magugu, wanamichezo wote kwa ujumla, najua kwa majina mnanifahamu. Mimi kwa majina naitwa Dr. Juma Muna, ni mkurugenzi wa taasisi ya Dr. Juma Muna Foundation, lakini ni mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa. Tunapozungumzia mkutano mkuu CCM Taifa, kwa wilaya yetu ya Babati ina wajumbe watatu, lakini kwa tarafa ya Mbugwe ina mjumbe mmoja, na tunapozungumzia tarafa ya Mbugwe, Magugu ni mojawapo. Kwa hiyo kwa mkutano mkuu wa CCM Taifa mna mjumbe mmoja kutoka tarafa ya Mbugwe ambaye anaitwa Dr. Juma Muna aliyesimama mbele yenu. Kwa hiyo binafsi kwanza niwapongeze wana michezo, binafsi mimi ni muumini wa michezo na niwaahidi wana Magugu, huu ni mwanzo, makubwa zaidi yanakuja kwenye swala la michezo, lakini pia na mambo mengine ikiwemo swala la afya. Tunafahamu juzi tulikuwa na madaktari bingwa kwenye upande wa macho kutoa miwani, lakini pia mwezi wa 12 tutafanya. Kwa hiyo niwaombe pia nichukue fursa hii kwanza tuendelee kuzilinda afya zetu kwa ajili ya michezo, lakini pia tuendelee kudumisha ulinzi, usalama na amani kwenye tarafa yetu ya Mbugwe na wilaya yetu, lakini pia na taifa letu la Tanzania. Lakini zaidi tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini na mwisho zaidi niwaombe, kama nilivyosema, mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa, ninategemea kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa nitafanya kazi na viongozi mtakaowachagua ambao ninaamini ni viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini yangu kubwa nitashirikiana na viongozi wote mtakaowachagua kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la maendeleo mbele. Lakini zaidi niwapongeze washindi wa mashindano haya Magugu Rangers. Binafsi nilihudhuria mchezo wa ufunguzi na niliona kiwango walichoonyesha, nilihisi kabisa hawa inawezekana wakaja kama mabingwa, na leo hii wamekuwa mabingwa. Hongereni sana Magugu Rangers. Lakini pia niwapongeze Matufa kwa maana ya Manyara Sugar, imeonyesha mchezo wa kiungwana. Niwapongeze washiriki wote, timu zote ambazo zimeshiriki kuanzia awali, imeonyesha mchezo wa kiungwana. Niwaombe, inawezekana kulikuwa kuna mapungufu mawili matatu kwenye mchezo huu, lakini tunaamini ni chachu kuelekea mashindano yanayofuata ambayo tunategemea tutafanya mwakani, Mungu akijalia, itakuwa mwezi wa 4 hapo hapo katika viwanja vya Magugu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa washiriki wa ligi hii, lakini niwashukuru wote pia walioshiriki kwa namna moja au nyingine. Tuna ndugu zetu wa Tigo ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa na sisi, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipowashukuru wanakamati ambao kuanzia mwanzo mpaka mwisho wameweza kuhakikisha zoezi hili linaenda vizuri na mwisho wa siku tumefikia tamati.
Nashukuru pia viongozi wangu wa kata ya Magugu, kuanzia mtendaji, kuanzia mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata na wote kwa namna moja au nyingine ambao wametoa mchango wao kwa namna moja au nyingine kufanikisha ligi hii. Ninawashukuru sana. Mwisho wa ligi hii ni maandalizi ya ligi kubwa inayofuata mwezi mwakani, mwanzo kabisa kama sio mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki na wapenda, na siku zote muamini kwa tarafa yetu ya Mbugwe na wilaya yetu ya Babati, mna kijana makini vibaya mno, mna kijana anayejiamini vibaya mno, anayewapenda kuliko kupindukia, na asitokee mtu yoyote atakayewashusha, na asitokee mtu yoyote atakayewafanya muonekane wanyonge. Dr. Juma Muna ni sauti yenu. Dr. Juma Muna yupo kwa ajili ya kuwapigania. Mimi binafsi kupitia Chama cha Mapinduzi nitahakikisha zile changamoto zetu ninazibeba na kuweza kuzitekeleza, kwa maana kuzifikisha sehemu za utatuzi. Siku zote nitakuwa na nyie, na hasa kwa upande wa michezo, vijana wa Magugu, mko na mtu salama, mko na mtu anayependa michezo. Waulizeni vijana wa Magara, kila mwaka Magara wanafanya ligi, na kwa tarafa hii ya Mbugwe kila mwaka tutafanya ligi katika tarafa ya Mbugwe. Asanteni sana, Mungu awabariki na tutaendelea kuwa pamoja. Kwa kufikia hapa, nimkaribishe mgeni rasmi diwani wetu wa kata ya Magugu aweze kusema neno, lakini atupatie zawadi ambazo tumezileta. Mshindi wa kwanza anachukua ng'ombe aliyoko mbele yetu. Huyu ng'ombe ni jike, tumemleta jike ili akazae, aongeze zizi na mwisho wa siku ng'ombe ziongezeke. Mshindi wa kwanza atachukua ng'ombe, atachukua na jezi na kikombe. Mshindi wa pili atachukua mbuzi mpira moja. Mshindi wa tatu atachukua mbuzi moja. Ninaamini mashindano yanayokuja makubwa zaidi yanakuja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nawapenda sana Magugu, nawapenda